السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي أتم علينا شهر الصيام. الحمد لله الذي أعاننا فيه على الصلاة والقيام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل العيد فرحة للمتقين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واعلموا رحمكم الله أن يومكم هذا يوم عظيم. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. عباد الله، لقد انقضى شهر رمضان، انقضى رمضان بلياليه الطاهرة وسجداته، وسجدت فيه الجباه لله طويلا. ولكن عباد الله، السؤال الذي يهز القلوب: هل استقام القلب بعدما استقام الجسد؟ Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni vile vile na yusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, inqadha Ramadan, mwezi wa Ramadhani umemalizika. Ramadhani imeondoka bila yalihi tahira, kwa masiku yake yaliyokuwa matukufu. Imeondoka Ramadhani na ibada zake zilizokuwa zimesheheni ndani ya masiku haya machache, ayyaman ma'dudat, masiku machache ya kuhesabika. Innaha ayyaman ma'dudatin, hakika ni masiku machache ya kuhesabika. Imeondoka Ramadhan kwa mema mengi ambayo tumewekeza ndani yake. Lakini ibadallah, swali la msingi ambalo kila mmoja yapasa iulize nafsi yake, hal istaqama alqalb? Je, moyo wako umesimama sawa sawa, umenyooka moyo wako, umetengenezeka moyo wako, baada man hanatil a'dha, baada ya kuwa viungo viliinama na kuinuka kumsujudia Allah, lengo ilikuwa ni kutafuta istiqamatul qalb. Hal istaqama alqalb?
Moyo wako umekaa sawa sawa, umenyooka. Lengo la Ramadhani limetimia. Innal ibrata ibadallah laysat fi kam khatmatan qara'at. Kinachotazamwa na kuzingatia sio ni khatma ngapi umemaliza katika kukisoma kitabu cha Allah. Alhamdulillah, watu wameisoma sana Qur'ani, wako waliomaliza khatma 2, 3, 4 wa hakadha. Walakinna al-ibra laysa fi kam khatmatan qara'at. Haizingatiwi umemaliza Qur'ani mara ngapi, bal fi kam ayatin ghayyarat fik. La msingi analotakiwa kulitazama kila mmoja miongoni mwetu ni aya ngapi zimebadilisha mwelekeo wa maisha yako, ni aya ngapi zimebadilisha tabia zako ulizokuwa nazo kabla ya Ramadhan, ni aya ngapi zimekuathiri ukabadilika zikatengeneza tabia yako. Na haya ndiyo malengo ya kuteremka kitabu cha Allah. Tukipatie mazingatio, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. Hal tadabbarna kalam Allah? Je, tumeyazingatia maneno ya Allah? Ayuha almu'minuna ibadallah, innal ida laysa wada'an lit-ta'a. Hakika siku ya Eid haikuwekwa malengo yake kwamba sasa tunaagana na ibada. Kalla wallah, hatuagani na ibada, bal huwa i'lanun ala intilaqi almu'min aljadid alladhi wulida fi madrasati siyam. Swala ya Eid, uwepo wa siku ya Eid ndio inakuwa ni tangazo la kwamba siku ya leo anazaliwa muumini mpya ambaye amezaliwa katika madrasa ya funga. Ndugu zangu katika iman, ibada ya funga ilikuja kututengeneza ili baada ya Ramadhani tuwe ni wapya. Walaisa wada'an litaat, lakini Eid sio kwamba leo tunaagana na ibada, sio kwamba tunaagana na misikiti, sio kwamba tunaagana na ibada ya kufunga na kusoma Qur'ani na kusimama usiku na kunyosha mikono yetu ya kuelekea watu ambao wana matatizo kwa kuwafanyia kheri. Bali ndugu zangu katika iman, Eid malengo yake ni kwamba leo tunazaliwa tukiwa wapya, tunaachana na Ramadhani, lakini tukiwa tumenufaika na madrasa hii ya saum, tunakuja kuwa ni watu ambao ni wacha Mungu. Na hili ndiyo lengo la ibada ya saum, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hal tahaqqaqa taqwa fina? Hii ndiyo tathmini ambayo kila mmoja miongoni mwetu yatakiwa aifanye. Lengo la takwa tumelifikia. Ibadallah, faya shabab alislam, enyi vijana wa Kiislam, antum rajauna wa fakhruna. Vijana wa Kiislam, ninyi ndiyo matarajio makubwa ya umma wa Kiislam, bali nyinyi ndiyo fakhri kwa umma wa Kiislam. Ndani ya Ramadhan vijana walikuwa mstari wa mbele. Ukiwatazama katika qiyamul layl, vijana walikuwa ndio wengi. Wa hadha fakhrun wallah, na hii ni fakhri. Inna Allah tabaraka wa taala yubahi bikum, Allah tabaraka wa taala anajifakharisha mbele ya malaika kwa kijana aliyesimama katika taa. Yakulu nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullah yawma alqiyama fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa dhakara minhum wa shabun nasha'a fi ta'ati Allah. Vijana wa Kiislamu, elewa na utambue kwamba nyinyi mna nafasi kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekutajeni kwa namna ya pekee. Sab'atun yudhilluhumullah, watu wa namna saba Allah atawapa kivuli siku ya kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja miongoni mwao washabun nashaa fi ta'ati Allah, Kijana aliyechipukia, aliyekulia katika taa ya Allah, sio kijana aliyekulia katika uraibu wa mambo ya hovyo, sio kijana aliyekulia katika vijiwe. Shabun nashaa fi ta'ati Allah, kijana aliyekulia katika taa ya Allah. Fa Allah Allah ya shabab alislam ay yadhi'a umruka fi ghairi ta'a. Chukua tahadhari, chukua tahadhari kijana wa Kiislamu, umri wako usije ukapotea katika mambo ya kipuuzi, ikawa uko nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. La takun immaa, kijana wa Kiislamu hutakiwi kuwa ni bendera. Tattabi'u kulla sayha, unafata kila ukelele unaopigwa unakwenda. La, shabab alislam, kun anta alqudwa, wewe watakiwa uwe ndio mfano wa kuigwa. Wewe watakiwa uwe ndio ukitazamwa watu wanapata mfano wa kuiga. Shabun multazimun fi ta'ati Allah, ni kijana anayejitambua, anayejielewa, anayedumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mustakbali wa umma wa Kiislamu uko katika mikono yenu enyi vijana. Maashara nisa, ewe mama wa Kiislamu, antil madrasatul ula, wewe ndiyo madrasa ya kwanza. Ukiwa mama wa Kiislamu, tambua na wewe umebeba majukumu. Allah amekufanya wewe ndiyo mwalimu wa kwanza, wewe ndiyo unatutolea majemedari na vijana hawa tunaowazungumza. Kama wewe ni madrasa ya kwanza, lazima utambue kwamba una jukumu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekubebesheni majukumu. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake, atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya usimamizi wake. Isma'na ila kalami nabiyina sallallahu alayhi wasallam, yasikilizeni kina mama maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli min ayi abwabil jannati shit. Tazama, Mtume anasema kuhusu kina mama, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke muumini, idha sallat khamsaha, atakaposwali swala zake tano, akadumna sala kwa wakati wake, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhan, akamtii mume wake, akalinda heshima yake, amemaliza. Mtume anasema atakhiarishwa siku ya kiyama aingie katika mlango wowote anaotaka katika milango ya pepo. Ewe mama wa Kiislamu, mustakbali wa umma huu uko mikononi mwako. Una jukumu la kuwalea vijana. Watoto wako ni sehemu ya jamii, watoto wako ni sehemu ya umma wa Kiislamu. Chukua tahadhari, usije kututengenezea vijana wasiojitambua, vijana ambao watakuwa ni tatizo katika umma wa Kiislamu, vijana ambao watakuwa wamekuwa lakini bado ni watoto. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ilaikum risalatan, ilaikum risalatal qalb. Ondokeni katika siku ya leo na ujumbe huu muhimu, uweke katika moyo wako, iwe ndio ujumbe wa Eid ya siku ya leo. Ar-risalatul ula, yaqulu nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin yaltaqiyan fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Mtume alayhi salatu wasalam anasema la yahillu limuslimin, sio halali kwa muislamu yoyote, an yahjura akhahu fawqa thalath, Kumuhama ndugu yake, akamkata ndugu yake zaidi ya siku tatu, yaltaqiyan, wanakutana, kila mmoja anageuka upande na huyo anageuka upande. Mbora wao ni yule atakayemwanza mwenzie kwa salamu. Limadha hadhihi risala? Kwa nini ujumbe huu? Ndugu zangu katika imani, umma wa Kiislamu umeoza. Umma wa Kiislamu tunaelekea pabaya, nyoyo zimejaa vifundo, nyoyo zimejaa chuki li atfahil asbab, kwa sababu za kipuuzi. Ukimuuliza huyu kwa nini anamchukia huyu, hana sababu. Wakati mwingine ni mambo ya kidunia mpaka watu wanavunja mipaka ya dini. Faya subhanallah, uko wapi Uislamu? Faya man hajarta akhak, ya man qata'ta rahimak, ewe ambaye umemuhama ndugu yako, ewe ambaye umeweka vifundo katika moyo wako, ewe ambaye umekata udugu, ondoka na ujumbe huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio halali, la yahillu limuslimin, hahalalikiwi muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Ayuha almuslimuna ibadallah, amma risalatu thaniya ila almahmumin, ujumbe wa pili na uelekeza kwa kila Muislamu ambaye amegubikwa na huzuni, amegubikwa na majonzi, ana matatizo yamemuandama, dhiki juu ya dhiki. Inaweza kuwa ni matatizo ya maradhi, inaweza kuwa ni matatizo ya misiba, inaweza kuwa ni matatizo ya kiuchumi, anaishi mahmuman. Ilaika hadhihi risala, chukua ujumbe huu. Leo ni siku ya Eid, kila mmoja ana furaha. Basi furaha ya leo, Eid ya leo inakwambia kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa fursa ya kukutana na siku ya leo ukafurahi, ndani yake imebeba ujumbe kwamba matatizo yako yatakuwa ni yenye kuondoka la mahala. Itarejea furaha baada ya kuwa ulikuwa na huzuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kujalia huzuni endelevu isiyokuwa na furaha, kama ambavyo hakuna furaha endelevu isiyokuwa na huzuni. Wala nabluwannakum, wewe ni mja lazima utahiniwe, lakini lazima uthubutu na uwe imara inapokuja mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma risalatu thalitha, risalatu thabat, ujumbe wa tatu na wa mwisho ni ujumbe wa kusimama imara katika taa. Athabat ala ta'ati Allah, kuthibiti na kuwa imara na kudumu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa Ta'ala hakujalia ibada ya muumini na likizo. Mwisho wa ibada ni pale ambapo yaqini itakufika, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah anasema endelea kumwabudu Mola wako mpaka mauti yatakapokuwa yamekukuta. Ayuha almuslim, la takun ramadhaniyan, usiwe ni mtu wa kuabudu Ramadhan. Taabudu shahr, unaabudu mwezi wa Ramadhan, maana yake ukiondoka mwezi wa Ramadhani na umekwenda likizo. Kalla, bal kun rabbaniyan taabudu rabb Ramadhan, kuwa ni mtu ambaye ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna as-siyama wal qiyama wa salihal a'mal. Allahumma ihfadh shababana min al-fitan. Allahumma waffiq nisa'ana lima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula an tahfadhana min kulli su'in wa makruh. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، Innaka jawadun karim wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma alayka bi'a'da'il millati wad-din. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma arina fihim ajaib qudratik ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Eidukum mubarak wa taqabbal Allahu minna wa minkum at-ta'at.